Maisha na uwekezaji yamekuwa na songo mbingo nyingi sana kimtaani. Mimi naitwa Biva Phrase, kiuma ni kodi ya ushindi ambao na bang nayo. Asante kwa Devi Phone Accessories, Panga Bay na Mabati Zone. Hawa ni wakali kabisa wauzaji na wasambazaji wa mabati. Leo tumebarikiwa kuwa na Zuwena, lakini tutaenda nyuma kamera, jina lake ambalo anakuwa analitumia. Zuwena, mambo vipi?
Yeah. Fresh, uko poa?
Safi mzima?
I'm good.
Karibu sana Namareche TV kupitia Maisha na Uwekezaji ndani na hata nje ya Tanzania.
Niseme tu kwa Kiswahili asante Namareche TV.
Sawa. Natamani kufahamu jina lako halisi unaitwa nani, kwa maana sisi tunadili na mambo ya uwekezaji, lakini pia na maisha yako nyuma ya kamera.
Ya mimi kwa jina kamili naitwa Rachel Elias Mwakenja.
Rachel Elias Mwakia.
Ya jina fulani hivi ambalo linaeleweka.
Design kama Unyakyusani.
Ya huko ndio huko ndio kwa jina yenye pesa.
Sawa Rachel. Maisha yako yalikuwaje kufikia brand hii ambayo uko nayo? Natamani kupata background yako kwa ujumla nyuma.
Ya mimi maisha yangu kiujumla, mimi ni mtoto wa Kikristo kwanza, ni mtu ambaye nampenda Mungu sana, naamini katika Mungu sana katika maisha yangu. Ya ni msanii, nimeanza sanaa kama miaka 10 hivi nyuma mpaka nakuwa mtu hivi. Leo mnanifahamu watu wengi, media kibao, dunia inanitambua, sio tu wewe, dunia inanitambua. Ya so sanaa nimeanza muda sana sana. Maisha yangu mimi ni sanaa sana.
Sawa.
Napenda uigizaji, napenda kufanya music, napenda ya yaani katika nia sanaa sana ndio mimi napenda. Nimeanza muda mrefu, so tumepambana huko, kujitafuta huku na kule, tumeenda kama kambi, tunashoot ma movie, tunaenda kushoot ma video. Yaani hasa unajua hasa za muziki sana. Ya maisha yangu imekuwa ni hivyo miaka mingi sana nilikuwa nafanya hicho kitu miaka mingi. So nashukuru Mungu, unajua unapofanya kitu Mungu hawezi akakuacha kwa kile ambacho unakipenda katika maisha yako. Mungu anatumiaga watu kufanya kitu. Kwa hiyo Mungu alitumia mtu, nikakuwa ndio leo niko hivi najulikana Kenya huko. Mimi ni mtu ambaye naweza nikasuluhisha Kenya ile na watu wakawa wanakaa kwa amani.
Hongera sana.
Sana nashukuru Mungu sana. Yeah.
Sawa, sawa. Rachel, natamani kufahamu mtu gani wa kwanza ambaye alikiona kipaji chako akakushika mkono? Yaani kwenye familia yako mtu ambaye aliona kwamba akasema una kitu utafika mbali.
Unajua katika familia yangu ni wengi wanaona vitu sana sana kakaangu. Lakini unajua sisi ni watu ambao nimekwambia sisi kwetu ni watu sana wa dini sana.
Watu wa dini.
Ya kwa hicho kitu mimi katika familia yangu kiujumla wengi walikuwa hawapendi nifanye hicho kitu. Lakini mimi mwenyewe upambanaji wangu na mimi hicho kitu nitakifanya na nitafika mbali kwa hicho kitu. Nilipambana mimi mwenyewe sana kwa kiukweli, nilipambana mimi mwenyewe sana. Ndugu zangu wengi walikuwa hawapendi, wewe usifanye hicho, hiyo ni uhuni tu, malaya, unaenda huku unakaa kambi, unaenda nini masa unarudi kambi, huna hata shilingi 100.
Okay.
Ukirudi nyumbani bado uact sasa una hela, una act. Ukiona 5,000 ile pale. Ile 5,000 inabidi uactie, unanunua soda moja. Unalipa kwa soda fulani kama 600 pale, alafu unakausha kwanza. Mtu anaona kumbe ana hela huyu. Kumbe pale una 5,000 ndugu yangu. Ili tu pale nyumbani wasikuone kama huyu mpuuzi fulani hivi.
Kwamba unapambana kitu ambacho hakina matunda.
Akina matunda kwa sometimes ukirudi huna kitu mama. Mbona bado umepauka hatuna chochote unafanya. Tulia nyumbani kwa kae ule.
Okay.
Kwa kile kitu kinakuwa kwako wewe una kitu unakipenda. Sawa hamna hela leo mimi nafanya hicho kitu lakini naamini siku Mungu atafanya kitu. Ya kwa nilikuwa naenda hivyo narudi saa nyingine nafuatwa kambi, mimi naenda kushuti nafuatwa njiani narudishwa nyumbani.
Okay.
Ya nilikuwa nafanya kazi, nashukuru Mungu nilikuwa napata watu wengi kina Yusuf Mlela, mimi ndo naanza tu vile nashuti nao wasanii wengi sana kubwa kwa wananichukua wananisupport. Njoo mdogo wetu huko, njoo hapo hivi. Ya lakini kutokana na maisha yetu familia ilikuwa iamini hicho kitu. Lakini mwisho wa siku kuja hivyo, sasa wanaamini wenyewe bado utakuwa na 20,000 hapa. Nini? Ah, mimi sasa kwa hasira sasa, unapa 20,000 utumie 50,000. Chukua utaweka na mafuta basi, usifanye hivi hivyo. Kwa hiyo mtu anaona, kumbe hichi kitu kina faida.
Sawa, sawa Rachel, hongera sana kwa hilo. Tumeamini kwamba umesema kwamba uliamini kupitia ndoto zako, lakini pia wazazi kama wakawa hawaamini kuhusiana na issue yako. Kuna vijana wengi mtaani ambao wanajitafuta sana, lakini hawaingizi chochote kitu, ila wanaamini kupitia ndoto zao. Kuna kitu gani ambacho unaweza kuwashauri vijana kama hao?
Mi napenda kuwashauri vijana ambao wanapambana, walipambana kama mimi nilikuwa napambana na mpaka leo mimi napambana bado. Napenda kuwashauri vijana, kikubwa kwanza wawe na nidhamu. Atakapoitwa location au mdada mkaka, kikubwa kwanza ni nidhamu katika maisha ya sanaa. Nataka sana nidhamu sana. Mdada unafika location, ba wewe sanaa yako unao mwenyewe, kipaji chako ni chako wewe mwenyewe. So sio paka ulale na mtu ili akupe kitu. Maana kitu unacho mwenyewe, sanaa unayo mwenyewe. Kwa hiyo jiheshimu, heshimu mwili wako kwanza, heshimu watu wanaokuta katika mazingira hayo hapo, heshimu director sunani. Heshima yako itakupeleka mbali zaidi. Ya awe kijana, mdada, su nini, heshima ndio kila kitu katika maisha yetu ya sanaa na maisha yoyote yale kiujumla, huko serikalini wapi.
Sawa.
Kikubwa.
Ni nidhamu kwanza.
Sawa. Kupitia Namareche TV tuna program ya maisha na uwekezaji. Natamani kufahamu kwa upande wako wewe, umetumia nguvu gani kuwekeza kwenye career yako, au ni kiasi gani cha fedha ambao unakitumia kwa ajili ya kuwekeza kwenye career ambayo leo mpaka tumekutambua?
I say nimetumia nguvu kubwa sana. Sasa kama kuambia nidhamu, kwa maana ukiwa na nidhamu, hata kama utakuwa huna pesa, lakini wekeza sana nidhamu katika maisha yako. Ukiwa na nidhamu, hata leo huna pesa, nitaenda sehemu yoyote pale kwa mtu yoyote, bwana wewe, mimi nataka nishuti kazi yangu. Kwa hiyo niazime labda 500,000, laki milioni 1 niazime, mtu atakupa. Kikubwa kuwekeza katika nani, kaulani yangu ya muziki. Sasa mimi nawekeza YouTube sana, nawekeza pesa nyingi sana ili kupata pesa baadaye. Mama weke pesa ipate pesa.
Yeah, for sure.
Yeah. Kwa hiyo tunafanya hivyo vitu ili kupata kitu baadaye, hata kama sio mimi peke yangu, na mtoto, kuna ndugu nani, kama uwekeze kwanza ndio upate kitu. Hata wanawekeza wanafanya wanafungua makampuni wapi kule. Hapo kampuni pale anakuwa ameshawekeza. Ila anategemea aje fanya nini apate mavuno. Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo sana. So tulipambana sana kuwekeza vitu kwa ajili yetu sisi na familia zetu baadaye.
Sawa, Rachel, wakina mama ni watu ambao wanakuwa na vikundi vya kusaidiana. Wewe kama mama, wewe kama dada, wewe kama binti, kwa niaba ya kina mama, umewahi kusikia neno vicoba?
Ya, nimesikia sana sana.
Vicoba ni nini? Hebu tusaidie vicoba ni nini?
Mimi najua vicoba ni shirika au kampuni ambayo ipo tayari kusaidia wamama ambao wajasiriamali wadogo wadogo. Mtu ambaye ana biashara yake, anaweza kufanya biashara fulani, lakini mradi yeye hana pesa kufanya hicho kitu. Lakini kupitia wale watu ambao wako na vicoba hivyo mashirika ambao wanasaidia wamama na watu wote, sio wamama peke yao, na mtu wote ambaye yupo tayari kufanya biashara. Ya, kwa hiyo mimi naamini hivyo, ukienda pale ndio unakopa pesa, au saa nyingine watu wanakuwa watatu au watano, ya wanakuja pale, mnaongea nini, mnataka kuweka kitu gani, mnafanya biashara gani, so wanaandikishwa pale, inakuwa ni kitu rahisi sana.
Yeah.
Sasa kwa nini mama atakuwa anakaa nyumbani anaenda kwa nani, namba 2000, namba 500, namba nini, wakati wewe mwenyewe unaweza hata kufungua biashara yako, hata ukauza mboga pale, sijui nyanya umeweka, hata ukianza hata kwani kopesha hata 200,000 ufungue biashara, unafanya kile kitu kinakuletea mafanikio, utakuwa omba omba wala utakuwa tegemezi tena. Kwa mimi namshauri tu mtu anayekaa kaa tu kiasala sala afanye biashara. Sehemu ya kukopa zipo, si mnakopesha au nyinyi wenyewe hamkopesha?
Kwa hiyo kwamba vicoba ni sehemu salama kwenye jamii.
Ya, ni sehemu salama kabisa kwenye jamii. Inategemea na wewe mwenyewe unafanya kitu gani. Sio uchukue hela ukanunue vijola uvae. Hiyo itakupeleka kufanikiwa, itakuwa ni hatari kwa afya yako.
Zuwena, Kenya kuna maandamano ambayo yapo yanaendelea kuhusiana na finance bill, lakini tumeona kwamba wanatumia mabango kwa ajili ya kuweza kumcrash, lakini pia kuicrash serikali ya Kenya. Miongoni mwa kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi ni kuona jina lako ambalo limetumika kwamba linamsema kwamba Ruto ni mtu ambaye amekengeuka utawala wa Kenya, yaani kwamba amekengeuka zaidi yako wewe, kwamba Zuwena alibadilika lakini Ruto amebadilika zaidi. Wewe unajisikiaje kupata kuona kwamba Kenya watu wanakukubali, Kenya watu wametumia brand ya kwako kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa serikali yako?
Ya, kwanza mimi nimefurahi kwa sababu Kenya mwenyewe kwa nikubali sana, pia kazi zangu nyingi Kenya wanasupport sana. Ya, so hicho kuweka bango kubwa, so mimi Ruto kubadilika kunizidi mimi. Hicho kitu kidogo kilikuwa kina utata fulani, lakini nikaona lakini fresh, mimi si brand mwanangu. Sasa kama wewe brand, sasa mimi unajua mimi ni wewe ufanyishwa na rais kitu kidogo eh. Unajua wewe ni rais lakini wewe Ruto. Ila Ruto mwanangu kazingua kidogo hivyo, yani hivyo, yani sasa inabidi yani alegeze kidogo kwa wananchi wake hivyo mambo yaende sawa. Ila ya hivyo sina mengi ya kuongea sana, so siwezi kusema rais vibaya kuongelea, yule ni mtu ambaye amewekwa na Mungu rais. Lakini hicho mimi naomba tu Mungu awape amani watu wa Kenya. Basi.
Sawa, kazi zako wanazipataje?
Aya, akiingia hapo YouTube hapo akiandika Zuwena Platnumz anapata kazi zangu pale, kuna bebi mpya, kuna kazi nyingi sana hii nyingi. Ya, akiingia Instagram pia andika Zuwena Platnumz, kuna mambo kibao pale kwa ajili ya kazi, matangazo, unapitia matangazo nini hivyo yani. TikTok pia hivyo.
Na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuruka na Zuwena kupitia maisha na uwekezaji ya Namareche TV. Asante kwa timu nzima ya Namareche TV nyuma kamera kufanya video production na mpaka kuruka kupitia Namareche TV. Inaitwa Biba Phrase, Instagram, Twitter, Facebook. Nyuma ni kodi ya ushindi ambao nabaki nayo. Amua mwenyewe, ramani nataka mchoro. Put up.
Hiyo.